Serikali imekiwezesha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kuwasomesha wanafunzi watano wa urubani nchini Afrika ya Kusini, ambapo mkuu wa chuo hicho Dr. Prosper Mgaya amemtangaza Ashirafu Ramadhani kuwa mwanamke wa kwanza mkufunzi wa urubani hapa nchini.
Kwa hiyo serikali ilikiwezesha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kupeleka wakufunzi Afrika ya Kusini, wakufunzi watano wa urubani. Sasa mkufunzi wa urubani lazima asome urubani. Akimaliza kusoma urubani lazima aingie tena mafunzo ya kuwa mkufunzi. Ninaomba ni wataarifu wa Tanzania na waandishi wa habari kwamba tunaishukuru sana serikali. Kati ya marubani watano, watatu wamesharudi Tanzania. Na ndio mnaowaona hapa. Ni vijana wa Kitanzania, na naomba Ashirafa usimame. Huyu ni mwanamke na wanawake wanaweza, sio? Sasa huyu ni rubani mkufunzi, na naweza nikasema ni rubani mkufunzi wa kwanza wa Kitanzania. Manake kuna marubani wanawake, lakini yeye ni rubani mkufunzi wa kwanza wa Kitanzania. Naomba ukae. Kama nilivyosema, maandalizi haya yana gharama kubwa. Hawa wakufunzi watano waliopelekwa South Africa, Afrika ya Kusini, serikali imegharamia jumla ya bilioni 1.5 kwa wastani wa mkufunzi mmoja milioni 300 za Kitanzania. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani serikali imeweka uzito mkubwa katika kuhakikisha haya mafunzo yanaanza. Aidha, katika maandalizi hayo serikali imenunua ndege mbili za mafunzo aina ya Cessna 172 ambayo tayari iko hapa Tanzania. Na niseme tu kwamba huyu mkufunzi ambaye ni mwanamke ambaye mmemuona leo asubuhi ndio ameirusha toka Dar es Salaam, amekuja nayo iko hapa Dodoma.
Aidha, Mgaya amemtaja uhitaji mkubwa wa sekta ya anga hapa nchini.
Mfano tu, Bombardier moja kwa siku inatakiwa iwe na seti 6 za marubani. Maana yake Bombardier moja kwa siku moja inatakiwa iwe na marubani kwa wastani 12. Kwa hiyo kama ina wastani wa marubani 12, ukiwa na Bombardier 4, maana yake unahitaji marubani 48. Kwa tunapozungumzia upungufu wa marubani, tunaangalia kwenye hali halisi na matakwa ya usafiri wa anga ambayo yanasimamiwa kimataifa. Sasa hiyo ni Bombardier. Mfano ukienda kwenye hizi ndege kubwa zinahitaji wastani wa seti 7 mpaka 8 na zile kubwa kabisa mpaka seti 9. Lakini zaidi mnajua kwamba tuna safari kwa mfano ya China. Sasa safari ya China, rubani akisafiri kwenda China, huwezi kusema muda umepita kalale kidogo, ukishalala uingie kwenye ndege urudi. Yule rubani akifika China, timu nzima inaondoka kwenda kulala, inaingia timu mpya ambayo inarudi na ndege wapi? Tanzania. Na akifika Tanzania, huyu rubani kwa sababu ya tofauti ya muda anatakiwa apumzike siku 2 au siku 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ni marubani kiasi gani ambayo wanahitajika. Hiyo ni ATCL tu. Lakini wote tunafahamu jitihada za rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye kupitia Royal Tour watalii wameongezeka. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa sana kwa hizi ndege ndogo ndogo zinazoenda kwenye sehemu za utalii Serengeti, Mikumi na maeneo mengine. Sasa nazo hizo zinahitaji nini? Marubani. Sasa unaweza ukajikuta watu wengi, marubani wengi ni wa kutoka nje ya nchi. Ndio maana serikali imeona umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha mafunzo haya hapa Tanzania.
Kwa upande wake, rubani mkufunzi Ashirafu Ramadhani amezungumzia changamoto alizokumbana nazo wakati na kabla ya mafunzo hayo.
Changamoto zilikuwa ni nyingi. Kuanzia hata huku chini nilikuwa nikisema kwamba mimi nataka kuwa rubani, hata familia tu ilikuwa inakataa, inasema wewe huwezi kuwa rubani, utakuwaje rubani? Yaani kuna mjomba wangu mmoja aliwahi kusema kwamba inahitaji courage, yani wewe huogopi kuwa angani. Kwa hiyo vikwazo vilikuwa ni vingi. Hata nilivyoingia shuleni, niseme tu kwa uchache, walikuwa bado ni ile shule ambayo ina mentality kwamba mtoto wa kike hawezi. Kwa sababu hata ile intake nzima tulioenda tulikuwa zaidi ya 23 darasani, wasichana tulikuwa watatu tu.
Na hao watatu wenzangu waliokuja wenyewe kwa tayari wana mafunzo, mimi ndo nilikuwa abinisho. Kwa hiyo ilikuwa kila mtu anasema no, yani hata walionipokea pale waliniambia, nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni Muhindi. Alisema itakutumia yani unabidi umuonyeshe mwalimu wako kwamba wewe unaweza, hasa kuanzia flight yako ya kwanza.
Hapa hata.